Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wapendwa watazamaji, mnajua kwamba Surati Yasini ina siri kubwa sana, na nataka niwapeni siri za Surati Yasini, lakini nyingine mtazitafuta wenyewe kwangu. Hapa nataka niadoduvieni kidogo, niwadokeze kidogo baadhi ya siri za Surati Yasini. Na Surati Yasini, unajua Surati Yasini watu wanakimbilia sana kwenye, mtu kwa mfano kaibiwa, anakimbilia sana kwenye Albadiri. Mimi nitasoma Albadiri, mwizi atarudisha. Hii Yasini peke yake ina uwezo wa kufanya kazi zaidi ya Albadiri. Sawa? Surati Yasini ina siri kubwa sana kwenye mambo mengi sana, lakini mara nyingi tunaisoma yote. Mimi leo nataka nikupe ilmu mpya, au ni ilmu ambayo tuseme sio mpya, ni ilmu ambayo, sababu ilmu hizi zipo, lakini pengine labda zinafichwa kidogo. Sasa watu wanakuwa hawaelewi kwamba tufanyeje. Kama juzi nilivyoeleza Jaushanul Kabiri, ile Jaushanul Kabiri kila beti inafanya kazi maalum. Kuna beti pale ya kutibu pressure, kuna beti inatibu, yani kila beti inatibu kitu. Kuna beti pale ya kupata cheo kazini, kuna beti ya mahaba. Sasa hii Surati Yasini pia ina siri kubwa sana, yani kila aya ya Surati Yasini ina mambo yake, na nimewaandalieni kitabu kama unataka uweze kujua zile aya za Surati Yasini zina siri gani. Sio aya zote, lakini nimechambua aya nyingi za Surati Yasini na kazi yake. Yaani unaweza ukawa na shida fulani ukasoma aya moja tu kwa ajili ya jambo fulani, jambo lako likaenda. Kwa hiyo hata kama wewe hujui kusoma Surati Yasini yote, unaweza ukachagua. Kwa mfano, kuna hii aya innaka laminal mursalin, Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin. Hii innaka laminal mursalin, unajua hii unaweza ukaitumia kwa mfano kama mtu amekumbwa na wendawazimu wa ghafla, au kakumbwa na kichaa, au kapigwa jini la kumfanya awe kichaa. Hii innaka laminal mursalin unaweza ukaisoma mara moja kwenye maji ukaona mpa na kunywa. Innaka laminal mursalin, so Yasini yote, innaka laminal mursalin peke yake. Ukienda katika siri yake hiyo unamaliza tatizo lako biidhnillah. Kuna aya hapa wal Qur'anil Hakim, wal Qur'anil Hakim. Hii wal Qur'anil Hakim, unajua hii wal Qur'anul Hakim hii, umekaa kwenye biashara yako, umefungua duka, genge, uko pale katika sehemu yako ya biashara, itamke hii wal Qur'anul Hakim, wal Qur'anil Hakim, wal Qur'anul Hakim, wal Qur'anil Hakim, idadi ambazo nimetaja kwenye kitabu changu. Utaona wateja watajaa katika eneo lako la biashara. Hujasoma Yasini yote. Kuna aya humu ndani, waja'alna min baini aydihim sadda min khalfihim sadda faaghshaynahum fahum la yubsirun. Unataka kupita sehemu, unajua sehemu ni mbaya, au siku umevamiwa na majambazi, soma hiyo aya katika mchanga. Ushasoma katika mchanga, alafu rusha kama kabla hujavamiwa. Yani unapita sehemu unajua kwamba hapa kuna shida kidogo, ule mchanga umwage upande wako wa kulia, wa kushoto, mbele na nyuma, yani mwage hizo sehemu nne, alafu anza kutembea. Yani usiku kama una hofu yoyote, ukitembea watu hawakuoni biidhnillah. Hiyo aya peke yake, waja'alna min baini aydihim sadda. Lakini hiyo waja'alna min baini aydihim sadda, umekumbana na maadui wako mbele yako, isome pia mara saba. Wallahi hawakuoni na watakuacha. Na hapa nataka nifundishe kitu kimoja, hata hii waja'alna min baini aydihim sadda kuna utaratibu wa kuitumia. Yani unaweza ukapanda gari bila kulipa nauli. Unaweza ukapanda gari ukatoka hapa ukaenda sehemu fulani bila kulipa nauli. Lakini kwa mazingira gani? Sio mazingira ya kudhulumu au kufanya dhulma. Kuna mazingira yake ya kuitumia. Kuna mazingira yake ya kutumia. Yaani kwa mfano unataka kutoka hapa labda au ulikuwa pengine unasafiri lakini pengine imetokea dharura, pesa zimepotea, afu uko ndani ya gari. Alafu sasa yule mtu anakuja pale, anataka yule conductor anataka zile pesa zake. Sasa uone kama utaleta vurugu pale ndani, ukimwambia mimi sina hela atakuelewa. Inakuwaje unapanda gari afu una hela? Hata hizi IC tu za kawaida, unatoka sehemu moja unaenda sehemu nyingine, huna hela. Nini kitachotokea? Sasa kuna njia ya kutumia hii waja'alna baina aydihim sadda, yule pale atapita tu, atakuvuka. Yani atakuvuka tu, yani wala hakuulizi. Hakuulizi kabisa, hakuulizi wala hakuoni. Biidhnillah. Yani dua ni silaha kubwa sana. Watu tunachanganyikiwa tu maisha, tunasema hivi, tu ni wavivu wa kusoma, ni wavivu wa kufuatilia. Dua hizi zipo na zina maana kubwa sana na zina baraka kubwa sana. Dua hizi zina siri kubwa sana sana. Sasa hiki kitabu kinaeleza kila aya Surati Yasini Baadhi ya aya, samani, baadhi ya aya tena ni aya nyingi sana za surati Yasin na kazi yake. Kwa mfano, in kanat illa sayhatu wahidatan fa idha hum khamidun, ina siri gani? Wajan, kuna ile aya wa in kullu lamma jami'u ladaina muhdharun. Hii ina siri kubwa sana, kumrudisha mpenzi, mtu amekukimbia, mfanyakazi labda ametoroka na pesa zako, unataka kumrudisha, unaweza kutumia hiyo aya. Kwa inshallah taala hichi kitabu kinapatikana, namba zangu 0658317974 au 0688358173. Kuna moja ya Airtel hapo, moja ya Tigo, zote zinapatikana WhatsApp, lakini vizuri zaidi ukanipigia moja kwa moja au ukaja katika WhatsApp katika namba yangu hasa hiyo ya Airtel. Naitwa Sheikh Zuberi au Maalim Darwesh. Karibuni sana inshallah taala muweze kupata faida mbalimbali.